Andrin Kilemi, mwenzangu kwenye meza ya ishara ni Roda Nyamai. Baada ya machifu watano kutekwa nyara na watu wanaokisiwa kuwa wanamgambo wa Al-Shabbab mapema leo katika eneo la Elwak, Mandera Kaskazini, viongozi kutoka Mandera wakiongozwa na Gavana Mohamed Adan wamekemea tukio hilo. Gavana Adan akihutubia wakazi wa Mandera ameeleza kuwa serikali inafaa kuhakikisha usalama wa Wakenya unadumishwa. Semi za Gavana Adan zikitiliwa mkazo na mbunge wa Mandera Kusini Abdul Ibrahim ambaye ameziomba asasi za usalama kuingilia kati na kuweka usalama tosha, ambapo Rais William Ruto anatarajiwa kuzuru eneo la Kaskazini Mashariki kuanzia hapo kesho.
7:30 in the morning, there was an incident around Irisuki where suspected Al-Shabaab militants mounted an ambush on unsuspecting road users at that particular space. And they got a vehicle that was carrying some chiefs, five of them, members of the National Government Administration, who were on their way to Elwak here for a meeting. And then they stopped the car. We were told that they forcibly took control of the car and managed to speed off with all the occupants toward the general direction of Kenya-Somalia border.
Tano wa division wa Wargadud wakiwa wakienda kazini huko upande ya Elwak walikuwa hijacked na majambazi, na tunawahimiza security managers, and it is unfortunate that 6 hours after the incident there is no proper response from the Kenya Defence Force and other specialized units within and outside Mandera County.
Saa hii sio wakati wa kupitisha lawama kwa yule ama kwa yule mwingine, lakini ningependa kusema kwamba kulingana na katiba yetu Article 248 ni wajibu wa asasi za usalama katika nchi kuhakikisha kwamba wananchi wetu wako salama kutokana na vitisho vya ndani na wako salama kutokana na vitisho kutoka nje.